Tanzania have declared the election results as null and void. That President Samia Suluhu has not been elected by anyone. And it is even more worrying.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi huwezi amini kile ambacho Wanatanzania wamekifanya, na hii ni baada ya Mama Suluhu Hassan kutangazwa mshindi wa kinyang'anyiro cha urais huu mwaka wa 2025, ambapo inampa muda mwingine ya kuongoza katika muhula wake wa pili pale. Na Election Board ya Tanzania ilimtangaza Mama Suluhu Hassan kwamba ameshinda kwa kura milioni 31, na ni kitu ambacho kinampa kwamba alishinda na asilimia 98 nukta kadha wa kadha pale, na ni kitu ambacho kimepingwa sana na Wanatanzania na pia Wakenya kuona kusema kwamba huu ni mchezo wa tauni, yani watu wote walienda na wakamvote pale. Na ukiangalia vyema kabisa during the election period Wanatanzania walikuwa pale wanaandamana, so wamekuwa wakijiuliza ni nani alimchagua pale. Na mkikumbuka vyema kabisa during the election period kuna video ambazo zilisambaa zikionyesha maaskari wa Tanzania wakivote pale, na ni kitu ambacho humu nchini maaskari wa vote, so kukawa na viulizo kadha wa kadha, inakuwaje maaskari wa Tanzania wana vote pale. Na kitu kingine kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba huyu amepata hizo kura zote na watu walikuwa wakiandamana pale, na ni kitu ambacho kimefanya Wanatanzania na pia Wakenya kuungana na kupinga results za Mama Suluhu Hassan pale na kusema kwamba hizi results za kwake ni za kwake pekee, ila si msimamo wa Wanatanzania. Wadau, sikia jinsi ambavyo Wakenya na Wanatanzania waliweza kusema kuhusu hizi results za Mama Suluhu Hassan.
Major breaking news. All Africans need to hear this. African Union, an organization in Africa, has gone ahead and congratulated the president of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, for being declared the president of Tanzania. Remember, the Tanzanian citizens are at the street busy burning things and protesting against this woman. But the president of African Union, Muhammad Yusuf, has gone ahead and actually congratulated this woman. But he cannot stand as a man and denounce the genocide in Sudan. He cannot stand as a man and stop the genocide in Nigeria, the way people are being unalived there. He cannot stand and stop the genocide in the Sahel state, Burkina Faso, Mali, and Niger. He cannot stand and denounce what is happening in Congo, but he's there pushing the people who are being declared by oppressing citizens. Shame on you, AU. Shame on you, AU. You are actually elected to stand by the people, not for the people who are oppressing Africans. If you cannot stand and talk about these nations who are being unalived recklessly, then we don't have any organization in Africa that is thinking about their own citizens. You are all tools and puppets.
Leo ndio Tanzania wameingia day 4 kwa maandamano yao. But kuna kitu nimekuja kunotice na maandamano yao yako different somehow na ya Wakenya. In the first place, hawa wasee sijaona kama wako na magoons. Maandamano yao haina magoons. So na ifikapo kama bado wana loot, hawa wasee hawaloot biashara za watu wadogo wadogo. Hawa watu nimeona like wana loot biashara za hawa wasee wenye wanaona kama ni oppressors ama wale watu wanaona wamewakosea, but si msee mdogo. It's not an ordinary citizen mwenye anajaribu kujijenga. Tena hiyo maandamano yao nimekuja kunotice the different thing na maandamano ya kwetu ni hawa wasee wako na consistency ikifika ni kwa maandamano. Si ati ni wasee wanaenda few hours wanakuwa aggressive for few hours then afterward wanaenda home. But sasa huko like wao sasa wanaenda daily masaa kila time. So unaona leo ni day 4 na ilianza Wednesday. So hata kama sisi ni walimu ama ni ma student wametucopy, Kuna kitu tunafaa kunotice na tuone kuna kitu wao wanafanya na si hatuko tunafanya, especially ifikapo ni hapo kwa mambo na magoons. Hawa wasee hawana magoons. Na hawa wasee hawaloot biashara za watu ovyo ovyo.